Na kukabidhi Mwenge wa Uhuru Mheshimiwa Mwinyimvua Mrindoko. Mwenge huu wa Uhuru uweze kukimbiza katika mkoa wako.
Mimi Mwanamvua Hoza Mrindoko, mkuu wa mkoa wa Katavi, nakiri kupokea Mwenge wa Uhuru kutoka kwako IGP mstaafu Simon Sirro, mkuu wa mkoa wa Kigoma.
Ndugu zangu wana Vikonge, hapa tulipo tumekuja katika mradi wa ujenzi wa zahanati ambayo imejengwa kwa lengo la kuwasaidia wananchi kuweza kupata vyema na ubora katika sekta hii ya afya. Tunatambua Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mara ya kwanza anaapishwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Moja kati ya jambo lilikuwa ni kipaumbele ni swala zima la kwenda kuboresha upya miundombinu ya sekta ya afya, na ndiyo maana leo hii ameanza kujenga hospitali kwa maana zahanati, vituo vya afya kupitia ngazi mbalimbali, kuanzia ngazi za vijiji, kuanzia ngazi za kata, pamoja na wilaya na mikoa. Ni kwa sababu ya kwenda kuondosha kabisa miundombinu ya sekta hii, na ndiyo maana leo hii hata hapa Vikonge tulipo tunajionea mradi mkubwa wa utekelezaji wa zahanati ya afya katika eneo letu. Naomba tujipongezeni sana wana Vikonge. Lakini pia jambo jingine ambalo linafurahisha kwamba leo hii tumeenda kuondosha ule umbali wa wananchi kusafiri masafa marefu kwenda kupata huduma hii ya afya, jambo ambalo kwa kweli tumerahisisha huduma hii katika maeneo yetu. Muda mwingi akina mama pamoja na akina dada zetu, hasa wale ambao wanahitaji kujifungua, kwa kweli walikuwa wakipata changamoto kubwa, hasa muda wa usiku wakati wa kupata huduma hiyo, jambo ambalo leo hii itokezee huduma hiyo kwa muda wowote ule, kwa kweli tutakuwa tuna mahala pa kwenda kumpeleka mtu huyo. Na ndiyo maana serikali hii kupitia Wizara ya Afya wamekuja na utaratibu maalum ambao wameanza kujenga nyumba za watumishi wa sekta ya afya katika maeneo mbalimbali. Ni imani yangu kila mmoja wetu atakuwa na jukumu la kuhakikisha anasimamia hayo, lakini pia kila mmoja wetu atakuwa na jukumu la kulinda miundombinu ya ujenzi wa vituo hivi, kwa sababu serikali tayari imeshaleta fedha, serikali tayari imeshakuja kuleta matumaini kwa wananchi, na ndiyo maana mahala hapa leo tumesubutu kuja na Mwenge wa Uhuru ni kwa sababu ya kuja kuienzi falsafa ya Mwenge wa Uhuru. Leo hii zahanati hii tayari tumeshaweka matumaini kwa wananchi, tayari tumeshaweka upendo kwa wananchi, lakini pia tayari tumeshaweka heshima baina ya wananchi pamoja na serikali ya wilaya pamoja na viongozi wa ngazi ya taifa ambao wanasimamia maendeleo haya.
Tunatoka hapa mpaka Majalila. Wanawake wengi walikuwa wanasumbua wanajifungulia njiani, wengine yani wanapoteza maisha, lakini sasa hivi akina mama tuna raha sana.
Tumejipatia zahanati yetu, watoto watapimwa, akina mama wajawazito watapimwa, na pia magonjwa yote tutayakabili kulingana na